Mheshimiwa Waziri Mkuu, nyakati mbalimbali tumeona serikali yetu ikitoa misamaha ya kodi kwenye bidhaa zile muhimu ili basi kupunguza gharama kwa wananchi wetu. Mwaka 2019 tuliona msamaha wa kodi kwenye taulo za kike, lakini bei ya soko haikupungua. Na mwaka 2021 tuliona msamaha wa kodi kwenye simu janja, lakini bei ya soko haikuweza kupungua. Je, ni ipi mikakati ya serikali kwenye kudhibiti bei ya soko pale misamaha ya kodi inapotolewa? Asante Mheshimiwa.
Upo ukweli kwamba serikali inao mfumo wa kutoa misamaha ya kodi pale ambako inajiridhisha kwamba eneo hilo linalombewa msamaha linaweza pia kupewa msamaha huo, na hiyo inatokana pia na mtizamo wetu ndani ya serikali kwamba kunaweza kuwa kuna maslahi. Maslahi hiyo inaweza kuwa ni pamoja na ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema la kupunguza gharama ya bidhaa hiyo au ya huduma hiyo. Mfano, hivi karibuni tumeona kupanda kwa bei ya mbolea nchini, na serikali ilipogundua kwamba gharama ya kununua mbolea ya shilingi 110,000 au zaidi ni kubwa, na kwamba Watanzania hawezi kumudu kulima kununua, na kwamba ili kuleta maslahi kwa Watanzania serikali itoa msamaha wa kodi, wakati mwingine pia na kutoa ruzuku na kuwezesha kupunguza gharama ya upatikanaji wa bidhaa hiyo. Kwa hiyo serikali inaendelea na utaratibu huu pale ambako inaona kuna bidhaa au huduma yenye maslahi na tunaweza tukaamua au mtu anayetoa huduma hiyo akaomba msamaha kodi, na kodi msamaha ukitolewa, matarajio yetu ni kuona kuwa gharama hiyo inapungua. Kwa serikali itaendelea kuhakikisha kwamba maeneo yote haya ambayo yanapata ruzuku, yanapewa msamaha wa kodi, tunasimamia kuwa na maslahi kwa watumiaji, kwa Watanzania, kwa sababu unaposema unatoa msamaha wa kodi, lile pengo la fedha iliyokuwa inatakiwa kuuzwa awali na hii ya sasa baada ya msamaha linalipiwa pia na serikali. Kwa hiyo gharama inabaki pale, lakini serikali inatoa mchango wake, inaweza kulipia kile cha ziada ili mtumiaji aweze kupata faida. Kwa hiyo tunaendelea kuratibu hiyo na kusimamia maeneo yote ambayo tunatoa ruzuku, msamaha, kuwa yanauzwa kwa bei ambayo tumekubaliana sasa iuzwe baada ya kutoa msamaha. Na nataka niwahakikishie Watanzania, tutaendelea kufuatilia maeneo yote ambayo tumetoa msamaha. Tutaendelea kufuatilia maeneo yote tuliotoa ruzuku, ikiwemo na mbolea, kama ambavyo Wizara ya Kilimo na kila kiongozi wa serikali tunapofanya ziara kwenye wilaya huko, tunaendelea kutoa misamaha hiyo ili kudhibiti mfumuko wa bei. Huo ndio utaratibu ambao unatumika ndani ya serikali.